Kisha ni nani kwako?
Umekuja hapa kuniuliza kuhusu bibi yako.
Unanipata? Kisha ni nani?
Ni bibi yako.
Kisha ni nani kwako?
Ni bibi yako.
Kisha ni nani kwako?
Ai, ni rafiki yangu, inakuhusuaje?
Ni baby mama wangu, nataka kujua alikuwa anafanya nini huko kwako.
Sasa yeye kukuwa baby mama wako na kuwa rafiki yangu ina uhusiano gani?
Mlianza kuwa marafiki tangu lini?
Sasa hiyo inakuhusu aje bro?
Na mbona hukuwahi niambia nyinyi ni marafiki?
Mbona ni
Leo wanangu nguvu wanangu bado watu wanatoka nafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyese singeweza kufika sehemu ambayo nimefika. Alafu mnanifanya najihisi mtamu. By the way, mambo yamekuwa mengi sana kwa kweli, lakini sisi tunapambana zaidi kuhakikisha kuwa kila kitu kiko fresh fresh barida. Na ukimwangalia hapa Mustafa, Mustafa ni mtu ambaye kwa kweli amepitia mambo mengi sana kwenye mahusiano, kana mahusiano na maisha yake ya kibinafsi tu, lakini tunashukuru Mungu bado maisha yanasonga na tunaamini kabisa kila kitu kina suluhisho, na ndio maana tumeketi chini tena mara ya pili tuweze kupiga story tuone vile tutasaidiana, because unajua pia tukikata tamaa tuseme ah, imekuwa fresh tu, ndio hivyo yameishia pale yalikoishia, yani kwa hivyo ndo drama zilikuwa mingi sana, watu wanapigana nini nini, tuseme ah, yaishia hapa, haitowezekana. So ndio maana kwa leo nimetia bidii zaidi kuhakikisha kuwa tuko hapa chini na Mustafa na kana Mustafa na huyu mwanadada fulani mrembo sana, jina lake huwa sijamshika vizuri because unajua Mustafa ni mtu ambaye nimemzoea sana kwa kweli. So huyu kama sijamshika msinisamee kidogo. By the way, ulikuwa unaitwa nani?
Caro.
Anaitwa Caro. So na niko hapa na Caro, Caro na Caro na Mustafa. Mustafa kwa kweli yeye kitu ambacho alikuwa anasisitiza zaidi ni kuhakikisha kuwa amepata zile vitu zake. Unaelewa? So mimi pia nikasema mbona fresh tu nimsaidie tuone vile itakuwa, lakini jamani, maisha ndio tunaishi, wakati mwingine binadamu ni wale wale wanakuwa wanapinga kidogo, lakini tunaamini kabisa mambo yatakuwa fresh barida. Inakuwaje Mustafa?
Niko fresh kabisa bro.
Najua bro hauko sawa. Yaani ile kusema fresh tu ile tu at least kupass time, sio?
Sijarudi vizuri vile, manake bado nina mawazo ya zile vitu zangu kama zitakuja kweli ama itakuwaje kuwaje.
Vitu zako gani?
Caro, bado hata sijakupa nafasi uongee, tayari ushaanza kuongea vile vitu zake gani. Anyway, sawa. Uko aje Caro?
Niko salama mimi.
Najua Caro, kwa kweli mimi nilikusisitizia nikakwambia tafadhali isije kana ndio hivyo mambo tunarushiana maneno. Wakati ule ambapo tulikutana, wewe mwenyewe ulikuwa mkali sana na wewe mwenyewe ulikuwa unaambia urudishe vitu za wenyewe.
Si kurushiana maneno. Mbona mkuje kwangu mtrespass bila kuniambia mnakuja na mnakuja kuclaim vitu ambazo si zenu? Vitu ni zangu. Hebu nieleze vitu zako gani kwanza?
Wajua Caro anajifanya ni kama hatukuwahi kuwa na mahusiano.
We, sijakataa tushaikuwa na mahusiano, lakini nikuulize, mwanaume mgani ananunulia mwanamke vitu alafu wakikosana na kuja kuzichukua? Tulikosana kitambo, like kitambo, unataka nini? Hizo those things ukizinunua ulikuwa unazinunua because of love ama ulikuwa unazinunua because of what? So you said I put them under my name.
Convenience because you are my girl, unaona, when you are my girl you need to live lavishly and you need to live a comfortable life.
Convenience what?
Mimi nilikuwa nikupatia hizo vitu, haikuwa na njia yoyote, nia yoyote, kwani mwanaume tu yoyote angekupatia kitu kwa njia gani?
Ndio hiyo basi, hukuwa na nia yoyote ukinipatia hizo vitu. Kwa hivyo hata tukikosana, wachana na hizo vitu kwa sababu hukuwa na nia yoyote ukinipatia.
Okay, so nikuulize nani Caro, unajua mimi napenda sana kuwa mkweli, sawa? We mwenyewe umekubali kuwa hizo vitu ulinunuliwa, si ni kweli?
Ndio alinunulia akiwa huko mali alikuwa.
So after kukununulia, why did you decide maybe kuanza kumcheat and everything? Because unajua mwanamke ambaye anapenda mume wake angekuwa umetulia na yeye peke yake, si ni kweli?
Hey, sasa niwaambie, mimi niko hapa, niko Kenya, yako huko mbali. Sasa kila wakati nikuongea na video call. Haiwezi, I'm a girl and I have my own needs that needs to be fulfilled.
Bro, kulingana na vile mimi nilikuwa najua, wajua mimi nikiwa kule bro nilikuwa very loyal.
Ai, uko sure evidence iko wapi?
Evidence kama wewe mwenyewe unajishuku, mimi huwezi niweka katika huo shauku lako, waelewa?
Ah, we, mi sijajishuku, lakini nani amesema ulikuwa loyal? Men are not even loyal.
I am one of the most loyal men in this earth. Mimi naweza kukuambia hivyo kwa hakika, kwa hakika kaka. Kama kweli kama singekuwa napenda huyu msichana singemnunulia hizo vitu.
That is number one. Number two, yeye mwenyewe akaja kunicheat kama yajua kweli hakuwa na mimi kwa nia yoyote kuendeleza uhusiano, mbona alikuwa ananicheat? Siku zote mimi nilikuwa na video call. Napata video call na, wakati nilikuwa na video call hakukuwa na mwanaume yoyote, na jana vile nilikuwa nimekuja nikapata kuna mwanaume kwenye nyumba.
Sasa ulikuwa unataka uni video call hivi niweke mwanaume hapo kando yangu muone?
Ona. Angalau ungeniambia tu honestly, you have a man.
Tafadhali my dear, vile unavyoongea, unaongea na in an arrogant way tafadhali. Unajua kwenye maisha you know very very well umekosea, lakini bado unataka kuongea in a way. Okay, si tunamtetea Mustafa, lakini there is a way you are supposed to communicate.
Sijakosea, nimekosea wapi?
Unaelewa? So okay, one thing about love, lazima ukuwe mtu mkweli.
Nimekosea wapi?
Just imagine wewe hujaonyesha Mustafa kwa ni mtu ambaye ni mhakika kwenye maisha yako.
Sasa we nikuulize, kama mtu anakutumia pesa na unahitaji pesa kweli, hadi kama umeacha kumpenda utamwambia sikutumii hizo pesa? Akituma tu, mbona niache kuchukua?
Ungeacha kuchukua pesa zangu, cause mbona unachukua pesa zangu na unajua unipendi?
Si kwa sababu
Mbona unachukua pesa na unajua unipendi?
kuna difference ya pesa na mapenzi kakangu, acha nikueleze.
Kweli kama uko unanipenda, ungeachana na pesa zangu na vitu zangu, niniambia mimi sina nia ya vitu zako pia, manake sikupendi, sina haja na vitu zako.
Hakuna siku mimi nilikuambia ati kuja uninunulie nyumba, kuja uninunulie gari. Ah, ah, wewe mwenyewe ndo ulitoa pesa.
The same same way, the same same way. Kwanza yetu hiyo gari yenyewe iko wapi? Manake sikuiona.
It is none of your business.
Sijui kama umeiuza ama umefanya anything. One thing, Caro, with you, you are a very poor manager ya vitu.
It is none of your business.
You are a very poor manager ya vitu kweli.
It is my car under my name.
Caro, mimi nikiweza kukuuliza kweli mambo yangu ya kupata vitu zangu, mbona unapata uhasama hapo ndani?
Kwa sababu ni vitu zangu. Ulizinunua lakini ziliandikwa kwa jina yangu. Sikukutuma ununue.
Kama pesa yangu ndio ilitumika, mbona tu usinipatie vitu zangu kwa urahisi? Yani hii story yote tumalize, cause
Ukinunua ulikuwa unasema ni zako ama ulikuwa unasema ni zangu?
Caro, unajua mimi naona kama napoteza muda wangu niketi hapa chini tukiongea hizo hii story because Caro, unajua mimi nacheka kwa nini?
Hata mimi mnanipotezea muda hapa.
Because unajua mimi niliona ni vizuri tuketi chini. Unajua tuko na mtu ambaye akitaka kukuadhibu atakuadhibu anytime. Lakini ni vile tu tumeona ule utaratibu na upendo wa ubinadamu tu tuweze kuongea.
Sasa tuketi chini mnipotezee wakati.
Unaelewa? So you feel like you're being wasted your time.
Yeah, you guys are wasting my time.
if you're wasting your time, you can return the things and then we leave this story, bro.
Return the things, return the things. Bro, you bought the things under my name. Na ukinunua kuna mahali ulisema hizi vitu ni zangu na zako. Ulisema hizi vitu ni zako. Na sikukutuma uninunulie. We mwenyewe ndo ulina kerere yako ulinitumia pesa nikanunue. Sasa unataka nifanye aje? Hakuna kitu ambayo mimi nakupea.
The moment I'll come back there, we jua nitakuwa nimekufurisha hata na mapolisi and everything.
You come back where? Where?
Everything will go down in that house.
Si tutaona, ngoja.
Because the last time we were trying to solve this amicably and you declined. Uko declined.
Kuna kitu ingine ya maana umenitia hapa?
Nilikuwa nimekuita hapa, kitu ya maana ya kwanza ni wewe upeane hizi vitu kwa upole bila mimi kuwa involve vitu zozote zingine.
Eh. Aya, hiyo si ya maana, sipeani juu kwa sababu vitu si zako.
Unaona? Sikuwa nataka kuinvolve other measures cause I can.
Kuna kitu ingine?
Naweza tumia other measures, by the way, Caro.
Of course, unajua daktari anaweza
Other measures gani?
Naweza tumia other measures.
kuadhibu vibaya sana because unajua we are just giving you time at least uweze kujirudi, unaelewa? Lakini mwenyewe hutaki kujirudi jamani, uko na kiburi, kitu ambacho kwa kweli sio kizuri. Yaani Caro, mimi sijakujua by the way. The last time nilikuona ni hiyo siku ambayo tumekutana nawe. I think hii ni mara yangu ya pili kukuona. Lakini Caro, vile unavyoongea, yani ni mtu ambaye aamini kabisa ana makosa yote yale, unaelewa?
Mi sina makosa.
Just imagine, kwanza nilisikia vitu ambavyo unafanya na bwana huyo mpenzi wako ambaye unaita mpenzi wako ni vitu vibaya sana.
Makosa gani?
Just imagine yani mnatumia wanaume wengine na wanawake wengine vibaya ambao wako nje ya nchi kupata pesa.
Vitu vigani?
Hiyo ndo kazi wamekuwa wakifanya cause mimi ni evidence, evidence, bro.
Sikukutumia vibaya kakangu, ulikuwa mpenzi wangu, ukanitumia pesa nikanunua vitu. Sasa hiyo nikutumia vibaya aje?
Kama hiyo mapenzi iliisha, mbona vitu zangu ziko kwako?
Mapenzi iliisha, vitu hazikuisha, vitu ni zangu.
Jamani,
Yani
Caro.
Nini mnataka? Kuna kitu kingine ya maana ulikuwa umeniitia hapa?
mimi Caro, sina vitu zozote zenye nataka, hata mahusiano yoyote sitaki na wewe.
Nani anataka mahusiano?
Sitaki mahusiano na wewe.
Nani anataka mahusiano na wewe?
Vitu zangu ndio mnipee.
Hakuna vitu zako. Kuna kitu kingine ya maana ulikuwa umeniitia hapa?
Hata kwanza Lamo, sitaki kuweka hasira nyingi. Wajua ile level yenye nataka tu hii stuff iishe.
Niko na kazi mingi za kufanya.
Kama inawezekana, kama msichana kama hatakubali, either nitumie measures zangu mimi mwenyewe venye najua ama niingilizie mambo mengine, lakini sitaki hivyo. Mimi ni binadamu na naelewa. Hapa hivi tumekuja kuzungumza, huyu msichana anaanza kunikasirisha hapa, unanipata?
Kuna kitu ya maana. Hata unanikasirisha. Ala, kuna
Anaanza kunikasirisha na sitaki kuingiza na maubabe, eh?
sasa unataka kufanya?
Caro, fanya hivi, it is very simple. Vitu zangu venye nilikuwa mimi nikiwa nilikuwa nakutumia pesa, uende ukanunue gari, uende ukanunue hiyo nyumba.
Nishai kupigia simu kakwambia unitumie hiyo pesa. Si ni wewe ulitaka kutuma?
Okay, hiyo gari iko wapi?
It is none of your business. Mbona mnataka kujua mali iko?
Gari yenyewe umeweka wapi saa hizi? Gari yenyewe umeweka wapi? Iko Kahaya ama iko wapi?
Haikuhusu, haikuhusu. Mambo yangu niachie mimi, we shughulika na yako, hiyo ikuhusu.
The best thing mimi naweza kukuadvise Caro weza fanya, yani for peace ikue, ili ukuwe na amani. Rudisha tu hizo vitu, hata kama utazirudisha usiku wa manane ama wakati wowote, zirudishe, jina langu liandikwe pale kwenye hiyo gari na kwenye hilo nyumba, alafu tuwachane kwa amani.
Ah, ule wa ayo haitendeki.
Uchukue huo boyfriend wako huyo kichwa kubwa, muende naye.
Hakuna kitu ingine ulikuwa umeniitia hapa, unanipotezea wakati,
Lamo, mimi sidhani kama naweza zungumza na msichana.
unanipotezea muda. Kuna kitu ingine ulikuwa umeniitia hapa?
Caro, Caro, you know, okay, can you give me time to talk tafadhali Caro? Unajua mimi nataka tusaidiane, sawa? Singetamani ifike level ambayo ya sisi kuanza kurushiana maneno ama kutoweza kufika kwenye level ambayo ya kusaidiana, unaelewa? Caro, wewe ni mwanamke mzuri. Wewe ni mwanamke mrembo sana, unaelewa? Na mimi kitu ambacho naweza kuonya kwanza, vitu ambavyo unavyofanya sio vizuri, tafadhali. Yale yote ambayo umeyafanya yaache, ama mengine ambayo unayafanya ni sawa, lakini pia Mustafa amefika kwangu anahitaji msaada ambaye amrudishie vitu zake zote tafadhali.
Msaada wa nini?
Kwa hima tu na moyo wa dhadhima tu jamani, mrudishie vitu zake kiutaratibu.
Kiendacho kaka, nilikueleza kwamba kiendacho kwa mganga hakirudi. Ulishaninunulia vitu na mi sijui mbona ulinunua.
Kwa hivyo sasa umekuwa mganga yani, umekuwa hadi mganga yani.
Kwa hiyo kiendacho kwa mganga kaka hakirudi.
Vitu zingine yani kama kweli mimi if my things are not going to come back Lamo, I'll have to use measures that are not are impossible in this world.
Of course bro, mimi naamini unajua vizuri kile kitu kwa sawa.
Na mimi wewe wanijua vizuri bro.
Unajua mimi najaribu kumuongelesha huyu mwanadada kiutaratibu, yani pole pole tuweze kuelewana.
Wewe wanijua vizuri. Kwanza nikuulize, ngoja kidogo. Kisha ulimjua vipi?
Kisha
Mlijuanaje na Kisha? Eh?
Oh, Kisha yule baby mama wako.
Kisha baby mama wangu nimempata kwangu huko.
I remember yule ambaye alikuwa anasema anaitwa Kisha.
Mlijuanaje?
Kisha ni rafiki yangu, inakuhusu aje vile tulijuana?
Ni yeye alikupatia namba yangu kama vipi?
Ah, we nimeona unanipotezea tu wakati, wacha niwache bana.
Hebu kaa kwanza, kaa kwanza, kaa kwanza, tulia, tulia.
Unani wanaume ni wache.
Ah, sijakushika kwa ubaya, sijamshika kwa ubaya, hata umeona nimemshika tu kwa upole, atulie, tumalizane, tumalize kuongelea hii story.
Eh? Usijaribu kunishika, unanipotezea wakati.
Okay, Kisha ni nani kwako?
Umekuja hapa kuniuliza kuhusu bibi yako.
Unanipata? Kisha ni nani?
Ni bibi yako, ni bibi yako.
Kisha ni nani kwako? Kisha ni nani kwako?
Ah, ni rafiki yangu, inakuhusu aje?
Ni baby mama wangu, nataka kujua alikuwa anafanya nini huko kwako.
Sasa yeye kukuwa baby mama wako na kuwa rafiki yangu ina uhusiano gani?
Mlianza kuwa marafiki tangu lini?
Sasa hiyo inakuhusu aje bro?
Na mbona hukuwahi niambia nyinyi ni marafiki?
Mbona nikwambie ndio itakusaidia na
Angalau ningekuwa nimejua, singejiingiza kwa hizi shida zenye niko saa hizi.
ungekuwa umejua nini? Shida gani?
Shida ya kukununulia vitu ambapo kwamba una hata heshima nazo kurudisha.
Nilikutuma nikakupigia simu nikakwambia kaka, nataka uninunulie nyumba, nataka uninunulie gari. Si wewe mwenyewe na akili yako ukanitumia pesa ninunue. Sasa imekuwa shida aje?
Kisha alikuwa anajua weakness yangu tuseme. Mimi ni mtu ambaye kwamba napenda kutreat wanawake. Kama tuko na mahusiano lazima nikuweke vizuri. Sasa Kisha ni kama alikuwa amemuelezea aje anitumie. Huyu msichana amenitumia vibaya bro.
Kwa sababu Kisha
Na venye imefika saa hizi, Caro, wewe na Kisha sitaki maneno yoyote kuwahusu kwa maisha yangu kabisa.
Sasa kwa sababu Kisha ni rafiki yangu na mimi kibahati mbaya nikapatana na wewe alafu ukapata unajua Kisha, eh?
Kibahati mbaya nani alikupatia namba yangu kwanza?
Sasa hiyo inakuhusu aje?
Si uniambie nijue ukweli, angalau nijue ukweli.
Namba ni yako ama hata ni ya Safaricom, hiyo inakuhusu aje?
Namba yangu ilipata wapi kwanza?
Jamani, unajua sio vizuri kuwa na hasira.
Namba ni yako.
Naelewa kabisa.
Si hasira bro, ni ile tu yani.
You know, mimi najua mimi nahitaji tusaidiane na mengine naona kama Caro, sitaki nianze kujirudia tena sana.
Ndio.
Caro, unaona Mustafa ni mtu ambaye ana roho nzuri sana kwa kweli. Because angekuwa mtu mwingine sasa hivi sijui tungekuwa tunazungumzia story gani. Unaelewa? Lakini pia wewe na kiburi yako, zile mbwembe zako za kutotaka kusikiza watu, wewe mwenyewe unahisi kuwa yani wewe ndo ukusema. Just imagine wewe ni mwanamke lakini wewe mwenyewe unaonyesha kama
Mkipata kitu ya maana kuniambia mnitafute.
Caro.
Caro, usiwe hivyo lakini.
Caro.
Caro, hebu rudi hapa Caro.
Caro.
Caro. Caro. Caro.
Hebu namtoa hizi kamera zenu hapa.
Na si Lamo, nilikwambia msichana ni
Bro, acha nijaribu niongee naye, nione vile itakuwa because wa
ngumu kumuongelesha. Hizi vitu sijui venye nitazipata sasa.
bro, relax bro, relax.
Sijui venye nitazipata.
Unakuwa na wasiwasi mwingi kwa nini jamani?
Lazima nikuwe na wasiwasi, hizi vitu zinaweza kupotea bro.
Haziwezi bro, hey, relax. Jamani. Cut tu bro.